Samanini wazee wangu, nilikuwa na shida kidogo ya kuzungumza na Mati. Kuna kitu muhimu nahitaji kuzungumza naye. Mati, samahani, nilikuwa naomba tuzungumze nje mara moja.
Nyanyuka uone.
We baba, hivi unafikiri familia unaimudu sana eh? Naomba utoke. Naomba utoke! Sikia, kabla hujaondoka, naomba usahau kuhusu Matilda. Na tena sahau kabisa hii familia. Toka!
Mapenzi yetu yamezimika, manyanya, manyanya naumia sana, kama nyota angani zinavyofifia taratibu, tulipendana kwa dhati, mioyo yetu ikiwa moja.
Kabla hujaondoka naomba usahau kuhusu Matilda, na tena sahau kabisa kuhusu hii familia. Manyanya anaambiwa hivyo, lakini kumbuka hali ya Manyanya sio nzuri. Alichokutana nacho hapo tayari anazidi kuchanganyikiwa, atafanyeje? Sasa ni zamu yake kupitia hali ile aliyopitia Mati kuzimia hadi kupelekwa hospitali. Sasa ni wakati wa Manyanya, na yeye hali ni mbaya, ana mawazo sana. Je, atafanyeje? Upande wa pili, mara pap Mudi anamuona Cindy, lakini Cindy bila huruma tena anadiriki kumuita mwizi mbele ya watu. Je, Mudi atafanyeje? Kumbuka hali yake ni mbaya, tayari ameshaanza kuchanganyikiwa, anashinda akiokota makopo kwenye uchafu kwa sababu ya mawazo na stress. Yote hayo yapo katika hatua ya 65. Basi moja kwa moja nikukaribishe, na kabla sijaendelea nikujuze habari nzuri na njema kabisa, ni kwamba sasa kila siku tutaanza kuweka episode moja moja kila siku, kwa sababu watu wanalalamika sana na sisi tunatambua support yenu mnaotupa. Basi nikujuze tu, kama ulikuwa unatamani tuanze kuweka kila siku kipande kimoja kimoja, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini katika chaneli hii ili usipitwe na taarifa muhimu. Bonyeza neno subscribe ili tuwe tunaweka kila siku episode moja moja kila siku na mapema. Support mtakaoonyesha katika channel hii kwa kubonyeza neno subscribe, basi baada ya hii video tutaposti haraka na mapema sana. Kikubwa hakikisha unabonyeza neno subscribe sasa hivi. Wakati Manyanya anafika kwa kina Mati, moyo wa Mati ulidunda na alikuwa anawaza sana. Alivyomuona, naweza nikasema kwamba moyo ulikuwa unamuwaza pia, alivyomuona basi kuna hali fulani aliyopitia iliyomfanya aweze kusimama, kwa sababu alifikiria vitu vingi sana. Alijua sasa ni wakati wake, kwa sababu alikuwa anamuwaza sana Mati. Lakini familia ya Mati, wakumbuka katika hatua zilizopita niliwahi kukujuza nikasema kuwa familia ya kina Mati wanawaza, bado wanawaza jinsi gani wataweza kumfanyia Manyanya. Sasa hali imefika sasa ya Manyanya kujiingiza kwenye mtego. Tayari ameshakwisha kuona kwamba kuna umuhimu wa kuja kumtembelea Mati tofauti na ule wakati alipoweza kukatisha mawasiliano naye. Sasa ni wakati ambao familia ya kina Mati na wao wanawaza jinsi gani ya kuweza kumkomesha Manyanya. Kumbuka Manyanya sasa hivi hali yake ni mbaya, ana stress na mawazo kinoma noma, anawaza vitu vingi sana, atafanyeje? Kumbuka familia sasa inakwenda kuwa kubwa sana, na endapo mke wake akifahamu, Vai akifahamu kwamba Manyanya amempatia Mati mimba, je, itakuwaje? Na usahau kuwa kuna siku ambapo Manyanya alikuwa amelala anaota usingizi huku akimtaja Mati, na Vai aliweza kumsikia, aliweza kumchapa kibao kwa sababu alikuwa anawaza vitu ambavyo ni vya kitofauti sana, ambavyo Mati alishangaa, ambavyo Vai alishangaa na kushtuka zaidi. Sasa je, itakuwaje? Lakini tuje katika upande wa pili ni kwamba Manyanya, kinachokwenda kutokea ni kwamba Manyanya atarejea nyumbani, lakini mwisho wa siku baada ya kurejea hali yake itakuwa mbaya, atachanganyikiwa zaidi, atakuwa na mawazo sana hadi Vai atashindwa kumuelewa kabisa. Mwisho wa siku itakuja iwe tofauti kwa upande wa Mati. Kumbuka Mati na yeye pia ameweza kuzuiliwa na familia yake asiweze kujihusisha au asiweze kushiriki kabisa na Manyanya, yani wasiweze kuongea hata muda hata kidogo, hawakutaka, hawataki hata waweze kukutana kuongea zaidi chochote kile. Kumbuka Mati familia yake wamechachama, wanasema kwamba wao wanataka sasa hivi hawataki chochote kile, kama ni mimba wataelea, kama ni mimba ya Manyanya wataelea, ila kwa alichowafanyia hawataki kujua kabisa na hawataki kusikiliza. Lakini ndo hivyo tena, kumbuka Mati, kumbuka naye pia bado ana hisia na Manyanya na anampenda sana. Na kumbuka kupitia hili basi Mati atafanya jambo, na kisha baada ya kufanya jambo kuna kitu kitafanyika hapo ili kusudi waweze walau kukutana na kuweza kujadili baadhi ya vitu. Lakini kumbuka kwa upande wa Manyanya pia anabidi awaze jinsi gani atakavyofanya ili kusudi Vai asiweze kujua kama Manyanya ameweza kumpatia mimba. Kumbuka kuna dalili ameanza kuzionyesha za mawazo sana juu ya kuongea na Vai kwamba inabidi waweze kupata mtoto. Wanaongea hivi kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kwamba endapo Vai akishajua Manyanya amempa mimba, Basi ni virahisi kuweza kuachana na yeye kwa sababu itakuwa no way. Lakini kama wakishakuwa na watoto basi kutakuwa na kitu kidogo, kutakuwa na vitu kidogo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinafundisha sana, kuna mafunzo sana katika movie hii sana. Na kama ni miongoni mwa watu ambao unapata mafunzo na unajifunza vitu vingi sana kupitia filamu hii, basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment juu ya kile unachojifunza kupitia kwenye movie hii. Wakati huo tunajiandaa hapa kuweza kuposti hatua ya 65 ambao tutaiweka soon. Ila nikujuze tu kama unanisikiliza sasa hivi, hakikisha wakati unanisikiliza hapa huo umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Hakikisha umebonyeza neno subscribe. Tuje katika upande wa pili, upande wa Mudi Muzungu. Mudi Muzungu bana, yeye ana stress sana na ana mawazo sana juu ya Cindy. Kumbuka Cindy mara pa anakutana naye na amemuona kabisa vizuri kabisa, hadi Mudi na yeye akamuona, akamkimbilia. Alipomkimbilia sasa inakuja issue kwamba atafanyeje, itakuwaje? Kumbuka ndo hivyo imeshakwisha kutokea kwamba imeshakwisha kukimbia na kwenda sasa hivi yupo kwa amani kule, itakuwaje? Mudi atafanyeje? Ndo hivyo ameshaanza kuchanganyikiwa. Tuje katika upande wa pili, tunapata kumuona jamaa anasema kwamba yeye baada ya seksi hawezi akatoa pesa yoyote ile. Hawezi akatoa pesa. Anasema yeye akitoa pesa ina maana kwamba kama amemnunua. Lakini tunaona kama ni janja janja ambazo anazionyesha, lakini inaonekana kama hana pesa yoyote ile. Anajaribu kuzugazuga ili kusudi aweze kuondoka. Basi hayo yote tutajua ni kipi kinachoendelea katika hatua ya 65. Kama ni miongoni mwa watu ambao unafurahia movie hii na unajifunza vitu vingi sana kupitia movie hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu kisha baada ya kubonyeza neno subscribe nitakujuza vitu vingi vinavyofuata. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe, alafu wakati huo unajiandaa kuweza kuposti hatua ya 65. Basi sikiliza mlio wa biti, alafu baadaye hatua ya 65 inakuja hapa hapa. Bonyeza neno subscribe.